Hii ambao unasikiliza ni Baraka1 TV kutoka DRC. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Ndugu zangu, kwanza niseme kwamba Biondo Kilamba Mawe, big up sana. Mzee wa state ya Maine, big up sana. Kashosi kutoka Australia, big up sana. Didonde Buto, big up sana. Kizabe Ayeba, big up sana. Jide Kizenga Tembele, big up sana. King Sele, big up sana. Ni kwamba Bakatange le 11 juillet le 11 juillet 1961 ndio waliweza proclamer independence ya Katanga, aseme wanajikata Katanga. Tome ndio baba nani ba politique Kanambe hii kunaenda proclamer independence baada ya kumuisha ndugu yetu kwa sababu nani Lumumba, ushaelewa? Yeah. Mwenyewe alimuisha Lumumba ni bakina Tshombe mwingine. Unaona? Kama biko bana badanganya mahistoria, biko banabambia kiete Tshombe Munongo. Jusero moya hivi, mwizi moya, assoiffé du pouvoir Tshombe Munongo. Lakini ndio wanabatia aseme huyu ndo alikuwa leader yani wa Katanga, ndo yo jamani. Huko ndugu yetu mmoja jana kwenye habari za moto za jioni, yeah, aliongea kitu ambacho mimi kilinigusa sana. Jamani, tuvunduke. Tuvunduke, isiwe tu aseme juu banamkamata mtu yoyote Mswahili, soit alifanya manevre zake, anakuwa arrêté, kisha unasikia batu espace swahiliphone wanasimama ke oh, bazoboma kaka Baswahili, bazo arrêter Baswahili, bazosala boye Baswahili. Ah, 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 ah. Wana eza bien te. Soki babengani mutu, soki ba arrêter mutu, donc il paraît qu'il y a quelque chose qu'il a fait, il y a des erreurs commises là-dessus. Donc il faut botika ba service kaka baloba na ye, batuna ye ba mituna, toyokaki bongo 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 bongo. Ah, et alors yebisa biso oyebi nini mpona makambo oyo? Me okotala kaka baninga batu ya espace na ye batelemi, oh, bazosala boye biso biso boye biso boye. Leo kuko arrestation ya ba généraux Baswahili, oui, na confirmé, parce que c'est Baswahili tuko na mfaso moya, tuko na bujinga moya mkichwe yenye Hippolyte Kanambe ashabazamisha mu maakili, ndio mnaweza kufanya vitu moya yani ovyo. Haya basi bakamate. Bo, nitaongea ongea ni mchanganyiko, nitagusagusa huku na huku na huku na huku na huku juu tu tuwekane sawa. Ona dossier ya Tshiwewe, un général, un lieutenant général, ancien chef de l'État et ancien commandant suprême wa bon, commandant suprême, ancien chef d'état-major des armées, ancien chef d'état-major wa nchi, tena conseiller wa chef de l'État kwa matière ya vita. Iko napigiwa simu, iko natumiwa watu na un rebelle, un voyou rebelle, Hippolyte Kanambe, un Rwandais d'origine. Iko namtumia watu ke anamwambia, tu vois, parmi les gens que moi je déteste et les gens que moi je ne pardonnerai jamais, c'est toi Tshiwewe et Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, parce que mulini trahir. Et alors je te donne la dernière chance, je peux te pardonner. Unaona mule niveau na weye chef d'état-major mzima wa zamani, conseil spécial wa chef de l'État kwa masuala ya kivita, unaogopa huko, unaogopa msamaha ya mtu kama Hippolyte Kanambe aseme akusamee. Un vaurien. Kanambe sio kitu, Kabila haiko kitu, donc haiko kitu sasa hivi na hata kwa kitu. Ile mafranga yake yote iko nayo yote itaisha, yote itaisha. Et vous allez voir. Batoto Mobutu walikuwa wakiwa na nitafuta hapa Insti Zawadi Uvira. Basha kula franga za babu zote zinaisha, bana zibloki kule nani bazungu, wanakumbuka kuko ka parcelle kamoya Uvira.
Institut Zawadi ya Uvira, banakukia ti oh parcelle ya baba yetu hii. Heureusement bakatukuta hapo, tukamwambia Samuel mko wanani? Oh, watoto ya Mobutu. Mobutu wa wapi? Ase Mobutu ase president wa wapi? Iko wapi Mobutu? Iko Bukavu ama iko Kinshasa? Ase hey, mko wapi? No no. Tuko wapi? Ase Mobutu ase president Mobutu Sese Seko Kungwendo. Ndo nani Kungwendo? Oh, ah. Murudie kule. Hii ni parcelle sio yenu. Hii ni ya leta. Asi hapana, hii baba tunaluzaka ni ya leta. Murudie. Wakarudie. Ndio Hippolyte Kanambe naye bitamwishia hivyo. Hapa alisema alitoa 20 millions de dollars kwa Paul Kagame. Ya kuomba tu msamaha tu. Juu ya hapa yone, wewe watu yangu wote biko nakufa sana kule. Oh hivi na hivi. Oh na hivi. Kagame akamsirikia. Akatuma watu 20 millions. Mzee, pole kwanza ile pale. Hebu tu renforcer vitu. Akamwambia mzee, tayari nishapata mtu mwingine mwenyewe atamuelimine ubwana. Si ndio maana unasikia nani Kagame alikuwa anaanza kujinadi hizi masiku. Mtu kunasema aseme mimi nikitaka kumwenlever president wa Kongo naweza kumwenlever. Unasikia nani Kagame akili yake. Asa nenda mteka ni president nyara mkongo na kio anatuma na watu yake wanamteka Felix, wana asubuhi tunalamuka Felix kwa Rwanda tena. Juu ya nini? Alikuwa anajua ke iko na mtu mwenyewe atamuelimine Felix. Anarudilia hapa. Un chef de l'État, ancien chef de l'État rebelle, anakuambia nitakusamehe, unaitika. Kisha anakuambia nataka kichwa ya huu bwana ya Felix. Unaitika, sema usijali. Kila kitu kiko under control. Iko kwenye mikono yangu. Tupatie muda. Banamwambia hapana, wewe ndo kartusho yetu ya mwisho. Ngoja tusome kwanza hii hapa. Yeah. Anakuambia wewe ndo tegemezi letu la mwisho. Akamwambia no, usijali, mambo yote nayaweka sambamba, tutamkamata tu. Unaona niveau ya Wakongole? Jamani. Unaona niveau ya watu, mtu mwenye uko kwa pouvoir. Pouvoir yako wewe ndo uko na gérer pouvoir. Sawa. Kwa nini msiconcevoir pouvoir yenu muichunge vizuri? Kwa nini msichunge pouvoir yenu vizuri? Mais mko nakuwa manipulé juu tu ya nini? Kitu aseme ni Mswahili. Oh, Baswahili, se Baswahili, se Baswahili. Baswahili mlifanya nini? Vous avez régné combien de miaka Baswahili? Qu'est-ce que vous avez fait? Hein? Baswahili tulirégner miaka mingapi mwi Kongo? Tulifanya nini? Hakuna hata kitu sasa hivi kenye kinasimama aseme hiki régime ya Baswahili ilifanya hiki kitu na kinaonekana hapa na kwa macho. Hakuna. Ni madétournement na madétournement. Franga ziko zinaingia kwa ministère ya développement rural wakati ya Philippe Unji. Franga zinaingia, Unji anapokea franga leo, kesho magharibi simu inakuya ya Kanambe. Ulipata makuta ya zilingia. Sasa sikiliza, kamata 18 millions tuma kwa compte. Alafu utaangalia wenzako ministre wa finance na ministre wa budget jinsi mtashughulika. Franga ziko naanza kabuliwa na projet hayafanyika. Mnje anajikuta sasa vitakuwa na mimi ndafanya na mimi ziko hapa na mimi naye nakula. Franga zinaisha. Baadaye alidétourner franga, aliiba franga. Sasa erreur ya babu zetu kusema sema ni hapana, hizi franga zilikuja ni za budget, ni za kazi. Unaona? Ni za kazi hizi hazitatoka, inashindikana. Nilikuwa nabishana na mtu mmoja juu ya hivi. Mimi naambia hapa, mimi Rajabu niko waziri fulani ndani ya nchi hii. Kisha franga zinakuja, sema hizi franga ni za kujenga barabara fulani na fulani. Wewe rais unipigie simu aseme sikiliza, kamata milioni ngapi tia kwa akaunti yangu. Papa, kwanza nitaenregistrer na nani mazungumzo yako mimi na wewe. Hilo ni la kwanza. La pili nitakukatalia, nitakwambia Excellence, hizi franga ni kwa ajili ya barabara moja, mbili, tatu, na ziko franga autant. Hizi franga zitajenga barabara jinsi iko prévu. En tout cas, pardon kwa ile. Ukiinsiste kwa ile, mimi na démissionner bien. Sawa? Na démissionner na dévoiler secret zote nje. Et c'est tout. Meona nani Nicolas Kazadi iko nakiasema oh, franga za nani ni za Kongo, franga zikiingia za kujenga kitu tunaanza kwanza kugabula franga. Et c'est vrai, ndio kisi iko pale. Tunagabula kwanza franga kisha baadaye ndio wengine binafuata projet sasa inakifuatiwa isha isha. C'est ça un homme congolais. Uko kukiti regime yenu, uko rongoza serikali, conseiller wa chef de l'État Tshiwewe, ona message zake banamwambia il faut placer au plan B, mon général, il faut passer au plan B. Et tuende na plan B. Il faut un peu de patience car le temps n'est pas bon. Inahitaji muda kidogo juu muda ambao tuko nao sio mzuri. Mon général, nous n'avons pas une seconde à perdre. Hatuna hata sekunde moja ya kupoteza. Il faut passer à la vitesse supérieure avant son départ aux USA. Inabidi tuongeze spidi ya juu kabla hajaenda Marekani. Donc hii kukutanana ya Felix na Mr. Skeleton Marekani ya tarehe 15 wamuue kabla hajaenda Marekani. Anamwambia negative. Il faut convaincre les autres. Inabidi tuwashawishi majenerali wengine. Pas de souci pour les autres. Usijali na wengine, rais haina mainmise sur eux. Rais tayari iko na anawakamata mikononi. La situation est sous contrôle. Activez le plan B en mode d'urgence. Tumikisha plan mbili haraka iwezekanavyo. D'accord, nous voulons le go de Paul pour passer à l'action avant la fin de cette semaine. Tunahitaji aval ya Paul, ya nani? Mr. Skeleton. Nasikia sasa anasema je peux enlever votre président là. Mnajikuta il n'y a rien. Le président n'est pas là. Oh. Wanamwambia non, non, bientôt. Oh, ah, anamwambia bien noté. Ok, sawa. I got you. C'est urgent. Ni haraka. Sinon, nous allons tout perdre. Si la signature de l'accord entre les deux passe, kama hawa wawili wanasaini, le seul moyen pour empêcher cet événement, c'est l'application de la sauce à la tomate. Ili kuweza kuzuia hii mambo ni kutumikisha msosi wa tomate, yani kumuondoa kabisa bwana. C'est bon. Et préparer une bouteille de champagne. Hii tu ndo mnazoea tu kunywa tu loisir. Ambia okay sawa, mnitayarishie champagne. D'accord. Oh, vous êtes la dernière cartouche du plan B. Wewe ndio tegemeo letu la mwisho kabisa kwa hii plan B. Rais compte sur vous. Hippolyte Kanambe anakutegemea sana, surtout les leaders de Mille Collines na kiongozi wa nchi ya milima nani? Paul, Mr. Skeleton. La bouteille de champagne est sur sa table et nous attendons votre son de trompette. 100%. L'activation est immédiate. Zikisa simu. Zima simu yako, mambo iko sawa. Bien noté mon général. Bon boulot. Unaona rais huyo. Aseme rais, kiongozi mwenye iko madarakani, mwenye iko naongoza sekta, mshauri wa rais anakuwa mpumbavu kiasi hicho. Na sio huyu tu, mpaka wakina Ambongo. Sawa. Kwa yule Ambongo, mzee wa makanzu, kiongozi wa wazee ni wa makanzu nchini, iko nashirikiana na Hippolyte Kanambe na M23. Wakatolika kanani karibia bo tuseme kanisa la Katolika DRC, viongozi wao Wako wanashirikiana na magaidi wa M23. Ona nani viongozi wa Katolika Goma, Monseigneur nani Fulgence huyu nafikiri, yes. Ona picha ambayo wanapiga na Corneille Nangaa, tabasamu kama lote. Tabasamu kama lote. Yaani nchi hakuna kusema seme bwana sisi nchi yetu kushirikiana na magaidi wa M23 Bongo. Uende nchi kama Marekani na nchi zingine, hata kama ni Republican, hata kama ni Democrat, hawezi kucollaborate na terrorist hata dakika moja. Haiko aseme juu Trump ndo iko ku pouvoir ndo uende udili na ba Democrats sasa hivi aseme tuangushe na ni regime ya Trump. Hawezi kukubalia, utafungwa. Hawezi. Unaelewa? Hata bishop au nani au nani hawezi kuongea chochote kile kuhusiana na wavamizi wa Marekani. Hata ile access hawezi kukupatia. Hawezi. Lakini ona siku tutasikia, oh c'est un homme de Dieu, il est libre, il fait ce qu'il veut. Un homme de Dieu. Unamjua Mungu? Yule binzambe yo. Bo naelewa wazee ni wa makanzu, hawazagi, wengi wao ni hivyo tu wanaendelea kufafaa mambo ya ovyo ovyo kwa giza giza. Me ukimwona na makanzu yake utake ni mtu mwasaji mwenye na akili mekichwa kime hakuna kitu. Hao ndio wako wanaharibisha hii republic. Leo Katanga Jacques Kyabula iko soupçonné kucollaborer na Kabila. Jua nini? Ile ile tu kwamba ndugu yetu Mswahili mwenzetu. Kabila, Moise Katumbi na wengine. Mswahili mwenzetu, Mswahili koma. Mtu mwenye rebelle. Adui ndugu yako wa depuis siku gani? Sasa niko jiuliza. Na mimi najiulizaga, na mimi najiulizaga. Nyinyi ndio mko mnaongoza nchi. Sasa Jacques Kyabula, wewe ndio gouverneur ni wa Katanga. Nini kitakupelekea uogope Hippolyte Kanambe na uanze kuprepare kumpokea Kanambe? Uanze kuprepare kumpokea Corneille Nangaa kulivo ya Katanga ya Lubumbashi. Eske uko na akili mkichwa? Uko gouverneur size. Unafikiri sasa Kabila ataingia na ni Katanga na Barwande? Wewe utakuwa nani gouverneur pale? Utakuwa nani? Usisahau kwamba mwenye kuongoza Kabila ni Kagame. Kagame ndio mwenye kope yake. Na yeye ndio mwenye anadesidaka nani akae pale nani asikae pale. Mkuwe na akili mkichwa. Hippolyte Kanambe iko na tabia ya kugabula watu. Ashaingiza chokochoko ya kugabula Wakatange na watu ya maprovinsi zingine. Iko na sisimua kale kachombe chombe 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 independence ya Katanga bakatakatanga ndio iko batia wakili kuko 00 moja hivi mwingine naye na ni Wakatanga albinos moja hivi niseme hivi naye mwingine bumbafu moja mwenye iko na shinda iko na nazungumzia juu ya independence ya Katanga, sijui Katanga ifo ikuwe pays à part Katanga na nini bakatange. Vous les Katangais, qui êtes-vous? Est-ce que mko ba Congolais? Hein? Katanga ni yenu mwendo wa nani kwamba Katanga ni yenu? Nani alimwambia Katanga ni yenu? Ile division ya Katanga silikuwa ni juu ya nini ya egoisme yenye ilikuwa Muchombe. Ni egoisme yake, hakuna mwenye alikataka na Katanga sasa ni pays pale, hakuna. Egoisme ni ya Tshombe, anataka kuwe president ndio akajiproclame. Akapata ka support kutoka na Likuba Belgi hivi na hivi akajikata. Ushaelewa? Lakini hakuna mwenye alikataga Katanga kwamba Conférence de Berlin ya partage ya Afrique Katanga iko divisé que ni pays à part. Non. Et vous resterez toujours les Congolais. Ndio nawaambia Katanga mtabakia mko wa Congolais, hakuna mwenye atajikata mkatanga na mwenye atatiaka mwenye huyo akotia tembe kaka komona. Huyo akotia tembe kebiso bakatange tu mikati tuza pays à part na RDC tushatia mashare de combat ziko pale. Renfort ziko pale. Tuko na ba mercenaires biko pale Katanga. Et alors wewe mwenye unatia tembe Jikate uone. Juu watu sasa mko mnababembeleza, wanazaona ki ni oya oya. Biko na balea balea hivi mnakamata serikali sasa ondireki inakuwa sasa ni je yenu tu hivi. Mungu hii vita tumalize. Hii vita ya hapa ba terroriste tukimaliza pa. Maintenant sasa ndo mtaona kwamba Fatshi ni mtu aina gani. Asha balea sana. Attention na mtu mwenye anakuvumilia sana. Unafanya hiki anakuambia acha hivyo. Acha hivyo, anakuvumilia tu, mnaenda tu hivyo hivyo. Anakuwa iko naumia moyoni. Iko natengeneza akili nyingine, kumbe huyu mtu siku nikimaliza hiki atakomprendre. Kwa hiyo tuache kusoutenir rebellion. Il faut tukuwe na politiki yetu kwamba Congo d'abord. Sawa. Tutie kwanza Congo mbele ya kila kitu. Leo hii ba politisi yetu ya Sud Kivu, hebu nabo biko kimya, silence radio. Juu ya nini? Biko na mwogopa Hippolyte Kanambe vile vile tu. Bote biko mcontact naye. Hakuna mwenye ongeagi na Kanambe. Kwanzia bote ba Lukwebo, ba Kana, ba Kamerhe, ba Kantitima, ba nani bote. Banaongea na Kanambe mzuri sana. Na yuko nakwambia ewan, siku tutakanyaga pale. Tukikamata Kinshasa, mwe wote mwenye haiko na soutenir M23 ataona. Ndio maana unaona biko kimya. Angalia. Biko mwe M23 mu Sud Kivu. Ni batu ya UNC ya Kamerhe, batu ya AFDC ya Lukwebo. Umwe aliniambia, oh hapana, wewe unasema bamushi ndio biko mingi mu nani mu M23 Sud Kivu. Hapana, huko nani? Wewe ni ubaguzi. Ubaguzi gani? Nani anabisha kwamba ba mingi mu Sud Kivu mu M23 sio bamushi? Nani mwanabisha? Nani mwanabisha kwamba benye miko mingi mu M23 mu Sud Kivu sio bamushi? Nani ule mwenye anabisha tu anaandikia message, akomante pale tone. Ndio makabila zote ziko. Babembe biko mu M23 ndio. Lakini kwa Babembe tuseme kwa mfano, kwa Babembe ewa ni abafiki hata 2%. Bafuliru abazidi 10%. 10% namaanisha Bavira hivyo hivyo abavuki 10 na makabila zingine zingine zote abavuki. Me Bamushi biko plus ya 40% mu M23. Unaona? Donc ni hivyo tuwe tunaambiana ili tutengeneze akili zetu zikae sawa. Naona dakika zetu zimezidi sana, dakika 20 na 20 na ngapi tayari? Dakika 23. Tuishie pale. Tuishie pale. Lakini ndugu zangu ndio hivyo. Maana ni kwamba ukabila ambao Hippolyte alipandikiza ndani yetu kwamba sisi watu wa hivi, sisi watu wa hivi, sisi watu wa hivi, tuachane na yeye. Mwenyewe anafanya maakte zenye zinaenda kinyume na serikali, acha serikali imshughulikie. Sasa iko naiba, wewe hakukuwa naye. Unaona? Tutaishia ku 25. Ni sasa na hii dossier yetu hapa ya ancien ministre wa développement rural Rubota na Nicolas Kazadi wa finance, dossier ya lampadaire na nini na forage. Sasa franga zilipotea za forage na lampadaire, we ulikuwa naye wapi au hukuwa? Franga zilitoka vitu vifanyike, havikufanyika. Sasa utamtetea nini? Unajua franga kwenye zilienda? Ulikuwa na yeye? Unakulaga ngapi? Kwa hiyo ndugu zangu, wakati wa maelection, narudia tena, wakati wa maelection, aba bote benye tunasema ni ba leader wa Sud Kivu, bote benye tunajua tu kwanza. Bale ndugu yangu, ifo tubaekarte bakae pembeni kabisa. Pembeni batu kama sie, mkituona sisi tunasimama, mimi Rajabu nasimama, nipeni kura zenu, wala msihesite, toa kura zote. Sawa bwana? Mwambie bwana huyu kiongozi wetu, leader, mpe Rajabu kura zako zote. Lakini hao wengine wote wazee weka pembeni. Weka kando, juu hakuna kibiko nafanya. Sisi tu tunasacrifice maisha zetu, tunasacrifice familia zetu, tunasacrifice muda wetu na kila kitu. Juu tuwatafutieni mambo, tuelimishane jinsi nchi yetu iko inaenda. Lakini wale kule wako wanakula mamilioni za franga, wanadetourner mabilioni za franga. Wakina Constant Mutamba ba Innocent leo ndio biko poursuivi na na serikali. Unaona? Watu kama Wamutamba, watu kama sisi ndo tunafaa kesho tuwe viongozi wa nchi hii. Hao wengine wazee wote tuwawekeni kando. Tunaishia hapo.